Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Naam, karibu sana kupitia Alama Online TV. Nikumbushe usisahau kusubscribe na kuturn on notification kupitia Alama Online TV. Mchakato wa kuchukua fomu za kuwania kiti cha urais nchini Tanzania bado unaendelea, ambapo tumeweza kuona baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa nchini kwetu kutokea nchini Tanzania wenye vigezo kuweza kuendelea kuchukua fomu za kuwania kiti cha urais kwa mwaka 2021 mpaka 2025 na kuweza kutokea katika vyama mbalimbali vya kisiasa nchini Tanzania, ambapo tumeona viongozi wengi sana wakiwa wanachukua fomu za kuwania kiti hicho cha urais. Siku ya leo Agosti 7 mwaka huu hapa 2020 katika ofisi za NEC jijini Dodoma, ambapo tumeweza kuona mwenyekiti wa NEC Mheshimiwa Kaijage ameweza kumkabidhi fomu ya urais mgombea wa chama cha SAU ambaye anafahamika kama Mutamwega Bati Mgaiwa na mgombea mwenza ambaye anafahamika kama Njedegewa. Ameweza kuchukua fomu na kufika ofisini hapo na kukabidhiwa fomu na Mheshimiwa Kaijage ambaye ataenda kuwania ama kugombea katika kiti cha urais cha mwaka 2021 mpaka mwaka 2025, ambapo itakuwa ni awamu ya sita kwa mgombea ambaye atafanikiwa kuweza kuchukua nafasi ya kugombea katika urais na kuweza kupitishwa na wananchi, ambaye ataenda kuwaletea maendeleo na vitu vingine vingi sana katika nchi ya Tanzania. Sasa siku ya leo wakati ameweza kukabidhiwa fomu, Mheshimiwa Bati ameweza kufika pale ofisini akiwa yuko PEKU PEKU pamoja na mgombea mwenza na watu wote ambao wameweza kufika katika ofisi za NEC jijini Dodoma, na wameweza kuwashangaza watu wengi sana kwa kile kitendo ambacho wameweza kukifanya, kwa sababu wameweza kuingia ofisini wakiwa PEKU PEKU pasipokuwa na viatu, bila soksi wala kitu chochote, na jambo hili hapa limeweza kuwafanya watu wengi waweze kushangaa na kustaajabu kwa nini mwenyekiti ama mgombea urais wa kiti cha SAU kupitia chama cha SAU ameweza kufika ofisini akiwa yuko PEKU PEKU. Na ni maswali mengi sana watu wameweza kujiuliza, lakini tukaona sio tatizo tuweze kufikishia hii habari kupitia Alama Online TV. Angalia hizi picha, lakini pia dondosha komenti yako hapo chini, unaweza kutuambia kwamba unadhani mgombea wa urais wa kiti cha urais kupitia chama cha SAU amewaza nini na amefikiria nini kuweza kufika ofisini akiwa yuko PEKU PEKU, na ni anaashiria kitu gani baada ya kuweza kufika pale ofisini. Na Mheshimiwa Kaijage ameweza kuliuliza hili swala pasipo kupata majibu. Imeonekana kama ni utaratibu wao wa chama cha SAU kuweza kwenda kuchukua fomu wakiwa PEKU PEKU. Una maoni gani? Dondosha komenti yako hapo chini kupitia Alama Online TV, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia ku turn on notification kupitia Alama Online TV. Lakini pia naweza kukumbusha kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia kama Alama Online TV. Endelea kuwa nasi uweze kuenjoy vitu vingi sana kupitia Alama Online TV.